Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ulikuwa ufahamu, nadhani utakuwa unafahamu sasa kwamba Harmonize bwana anakuja na album ambayo albamu hiyo bwana amewaahidi mashabiki zake kwamba ataitoa mnamo tarehe 25 mwezi huu hapa wa 5 mwaka huu 2024, na albamu hii ambayo inatoka tarehe 25 mwezi wa 5 itakuwa ni albamu ya 5 ya Harmonize kutokea awepo katika mziki wa Bongo Flava. Kuna albamu nyingi sana, High School, Made for Us, kuna albamu inaitwa Afro East, umeona? Lakini pia vile vile kuna albamu inaitwa Visit Bongo. Umeona, hizo zote ni album za Konde Boy ambazo ni 4 mpaka sasa hivi tokea mwaka 2021 kama sikosei, Harmonize amekuwa akiachia album juu ya album. Sorry, tokea 2020 Harmonize amekuwa akiachia album juu ya album. 2020 alitoa album ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la East, sorry, inaitwa Afro East. Umeona, ilitoka 2020 Afro East ikafanya vizuri. And then baada ya hapo akatoa album ambayo inakwenda kwa jina la High School. Album hiyo ikawa ya pili, ikatoka mwaka 2021. Alafu mwaka 2022 akatoa album ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo. And then 2023 akatoa album inaitwa Made for Us. Kwa hiyo hizo ni album 4 ambazo Harmonize ameshaziachia ndani ya miaka 4 iliyopita. Yani kila mwaka alikuwa anaachia album moja. Sasa mwaka huu hapa 2024 bwana Harmonize anataka kuachia albamu yake ya 5, ambapo albamu hii bwana ndio inakwenda kwa jina hilo la MS The Album. Yani ni album ambayo inahusiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ulikuwa hujui bwana, ndo tunakupa hivyo breaking news kwa mara nyingine tena. Album ya Harmonize ni album ya kusifia mema na mazuri, jitihada, maendeleo ambayo ameyaleta Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mheshimiwa ambaye ataingia katika historia au ameshaingia katika historia za nchi ya Tanzania upande huu hapa wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kuwa ndiye mwanamke wa kwanza kabisa kuiongoza nchi kubwa kama hii, bwana, mwanamke wa kwanza kuongoza nchi hii hapa ya Tanzania. Umeona bwana, kwa hiyo anaenda moja kwa moja katika historia, amevunja rekodi hiyo, tunaweza kusema hivyo wazi, na ni jambo ambalo liko very impressive na tunaona nchi inakwenda very smooth, hakuna tatizo lolote. So Harmonize amekuwa akiappreciate sana vitu vingi ambavyo Mama Samia amekuwa akivifanya, na pia vile vile ametengeneza mpaka nyimbo ya kumsifu Mama Samia. Hata ile mtu na nusu pia ilikuwa ni kusifia wanawake ambao wanajituma na kuleta maendeleo na kuleta chachu ya kulikwamua taifa letu kwenda mbele zaidi kiuchumi, kiafya, yani kwa kila nyanja, zile aspect muhimu za maisha ya mwanadamu. So Harmonize ameposti na kumuishi, kwanza kabisa alimuishi siku ya jana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Harmonize alimuishi siku ya wanawake duniani kama unavyofahamu, akaandika tu pale Happy Women's Day Mama Konde, amemuita hivyo Mama Samia baada ya kuwa kwamba ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, kwa hiyo akamuishi hivyo. Lakini pia vile vile hakufanya hivyo tu, ni kwamba Harmonize bwana akaongeza akaandika kwamba happy birthday, happy Mother's Day, sorry. Harmonize hapa ameposti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa mawili yaliyopita, ameposti picha ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu akaandika hapa chini kwenye caption kwamba Happy Mother's Day, jembe la taifa. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba nikunong'oneze mwanao Konde Boy, tarehe 25 Mei nazindua albamu yangu ya 5. Jambo hilo ambalo nilikuwa nalizungumzia, issue ya album ya 5 ya Harmonize. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni album ya 5 ya Harmonize na ameamua azungumze na Mheshimiwa Rais hapa kupitia posti ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika kwamba naomba nikunong'oneze mwanao Konde Boy, tarehe 25 Mei nazindua albamu yangu ya 5 na ya mwisho. Najua una majukumu mengi sana, ila najua wewe ni wa tofauti mno, hasa linapokuja swala la kuwapa nguvu vijana. Karibu sana Mlimani City. Kwa hiyo moja kwa moja Harmonize bwana ameamua amwalike.
Konde amemwalika Mheshimiwa Rais pale Mlimani City. Umeona bwana, katika uzinduzi wa album, ambayo album hii bwana inakwenda kwa jina la hii ni album ambayo inakwenda kwa jina la MS The Album, ambapo Harmonize amemwalika Mheshimiwa Rais, ambapo hii itakuwa ni pale Mlimani City mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025, mwaka 2024. Alafu Harmonize hapa akamalizia kwamba Mungu akufanyie wepesi insha Allah. Alafu akamtagi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana amemwalika rais katika uzinduzi wa albamu yake, na hii itakuwa ni albamu yake ya 5. Umeona bwana. Kwa hiyo it's official kwamba Konde Boy bwana amemwalika Mheshimiwa Rais katika uzinduzi wa album. Umeona bwana. Na wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Comment zimekuwa ni nyingi baada ya kuona kwamba Konde bwana amemwalika mpaka Mheshimiwa Rais katika uzinduzi wa albamu yake. Kuna mtu hapa anaitwa Kado amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana kaka kama unampenda Mama Samia like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana umemuita rais, imependeza. Kwa mtu mwingine anasema bwana posti. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bwana amealikwa na Konde. Kwa mtu mwingine anasema bwana umemposti Mama Kizimkazi. Kwa mtu mwingine bwana sasa mbona hujamtagi? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana hakika, kuna mtu amesema bwana si, hakika nahisi atakuja kukusapoti mwanae. Kwa mtu anasema bwana Yanga tumetangazwa ubingwa. Kuna mtu amekuja kucomment mada tofauti kabisa. Unajua wabongo bwana hawaishiwagi mambo. Kuna mtu amekuja amecomment mada tofauti. Kuna mtu anasema kaka tunakubali sana kazi unayofanya. Kuna mtu anasema ila comment za waja kweli kweli wana wivu sana. Umeona bwana, kuna wadau wamekuja kucomment wanaonekana kama vile wana wivu baada ya kuona Harmonize amemtagi Mheshimiwa Rais na kumwalika katika uzinduzi wa albamu yao. Kwa hiyo da bwana haya tumekubali kaka. Kwa mtu anasema msanii amesema kwamba bwana wasanii wa Bongo bwana wako karibu sana na mama yao. Kwa mtu amesema kwamba bwana mngejua tu tunavyohangaika mtaani basi. Kwa mtu amesema da msanii bwana, msanii wangu pendwa tunakukubali sana Konde Boy. Kwa mtu amesema kama unamkubali Mama Samia like hapa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana yani unamuita president katika uzinduzi wa albamu yako kaka, ngoja tuone kama atakuja. Kwa hapo kuna watu hawana imani kidogo, hawaamini kwamba japokuwa Harmonize amemwalika Mheshimiwa Rais katika uzinduzi wa albamu yake pale Mlimani City, tunajua rais yuko busy sana, lakini of course maybe anaweza ka make time kwa ajili ya uzinduzi huu, akatokea hata dakika kadhaa akaondoka, lakini itapendeza. Lakini pia vile vile ikishindikana, labda anaweza akawa amesafiri siku hiyo, kwa hiyo mambo yote tutayashuhudia hapo hapo. Lakini tunajua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais hata kama asipokuja lazima atamtuma mwakilishi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata.